Hujambo na karibu katika Rubaa za Kimataifa kutoka Arusha One Radio. Jina langu ni Awadhi Rashid. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka hapa. Waziri wa Ulinzi wa Urusi Andrei Belousov amesema mzozo wa moja kwa moja kati ya Urusi na NATO unaweza kutokea ndani ya miaka 10 ijayo na nchi hiyo lazima iwe tayari kwa hilo. Waziri huyo ameyasema hayo katika mkutano wa maafisa wakuu wa ulinzi mjini Moscow siku ya Jumatatu, ambao uliongozwa na kamanda mkuu rais wa Urusi Vladimir Putin. Belousov amesema jeshi la Urusi lilitekeleza majukumu yake katika mzozo wa Ukraine na mahali pengine mwaka huu dhidi ya msingi wa mapambano makali na magharibi ya pamoja. Mzozo unaoendelea wa Moscow, Marekani na washirika wake unazidi kuimarika na kupanuka. Katika hali kama hii, moja ya malengo makuu ya Wizara ya Ulinzi ni kuhakikisha utayari kamili wa maendeleo yoyote ya hali katika muda wa kati, waziri huyo alisema. Hii ni pamoja na mgogoro wa kijeshi unaowezekana na NATO huko Ulaya katika muongo ujao, alisema. Belousov aliweka wazi kwamba mapigano kama hayo yatachochewa na kambi ya kijeshi inayoongozwa na Marekani na sio Moscow. Uwezekano wa mzozo huo unaonyeshwa na maamuzi ambayo yalifanywa katika mkutano wa kilele wa NATO mwezi Julai. Hii pia inaonyesha katika nyaraka za siri za Marekani na nchi nyingine za NATO, alieleza. Alibainisha kuwa NATO kwa sasa inabadili mfumo mpya wa utayari wa mapigano ambao unatarajiwa kuiruhusu kupeleka kundi la wanajeshi 100,000 kwenye mipaka magharibi ya Urusi ndani ya siku 10, kundi la watu 300,000 ndani ya mwezi mmoja na kundi la watu 800,000 ndani ya siku 180. Katika tamko la mwisho la mkutano wake wa kilele mjini Washington, nchi wanachama wa NATO ziliahidi kuendelea kuiunga mkono Ukraini katika mzozo wake na Urusi. Hati hiyo ililaumu Moscow kwa kutaka kurekebisha kimsingi usanifu wa usalama wa Euro-Atlantic. Wanachama umoja huo pia walielezea Urusi kama tishio kubwa na la moja kwa moja la usalama wa washirika ambalo litaendelea hadi muda mrefu. Wakati wa hotuba yake katika mkutano huo, Rais Vladimir Putin alisema Marekani ilikuwa ikitaka kuidhoofisha nchi yake na kuifanya Urusi ishindwe kimkakati kwa kuendelea kuunga mkono utawala haramu wa Kiev kwa silaha na pesa, kutuma mamluki na washauri wa kijeshi na hivyo kuhimiza kuongezeka zaidi kwa mzozo unaoendelea. Na wakati hayo akijiri, harakati ya wanamgambo wa Houthi inayodhibiti sehemu kubwa ya Yemen imedai siku ya Jumatatu kuwa ilifanikiwa kulenga shabaha karibu na Tel Aviv kwa kombora la masafa marefu. Israel ilisema kuwa kombora hilo lilidunguliwa likiwa karibu na halikusababisha hasara yoyote. Kundi la wanamgambo wa Kishia limefunga Bahari Nyekundu na kurusha makombora na ndege zisizo na rubani kuelekea Israel kwa miezi kadhaa, wakitaka kusitisha mapigano ya Israel dhidi ya ukanda wa Gaza. Msemaji wa jeshi la Houthi Yahya Saree amesema katika hotuba ya televisheni siku ya Jumatatu kwamba lengo la kijeshi karibu na Tel Aviv lilipigwa kwa kombora la hypersonic na kutangaza operesheni hiyo kuwa ya mafanikio. Kikosi cha ulinzi wa Israel IDF kilisema kuwa kombora lililorushwa kutoka Yemen lilidunguliwa kabla ya kuingia katika anga la Israel na kwamba ving'ora vya mashambulizi ya anga vilisikika mjini Tel Aviv na maeneo ya jirani kwa hofu kwamba makombora yanayoanguka yanaweza kusababisha majeraha. Kulingana na IDF, mabaki ya makombora hayo yalianguka katika ukingo wa magharibi bila kumdhuru mtu yoyote. Watu watano walijeruhiwa kidogo walipokuwa wakikimbia kutafuta hifadhi huko Tel Aviv, Petah Tikva, Kfar Saba, Holon, Ein Shamot, huduma ya ambulance ya Israel imesema. Wanamgambo wa Houthi wamerusha angalau droni 5 na makombora 6 ballistic katika Israel tangu mwezi Novemba. Ndege isiyo na rubani iligonga jengo moja katika jiji la Yave wiki iliyopita na kusababisha uharibifu mkubwa na mali, lakini hakuna majeruhi. Serikali ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu inaripotiwa kujiandaa kuanzisha mashambulizi mengine dhidi ya Yemen ili kukabiliana na mashambulizi ya makombora. Israel tayari ilishambuliwa kwa mabomu wa Houthi mnamo mwezi Julai na mwezi Septemba. Marekani na Uingereza zilishambulia pia maeneo ya Houthi katika jimbo la Hodeida siku ya Jumapili, kulingana na vyanzo vya habari vya ndani. Wakati hayo akijiri, Uturuki imelaani Israel baada ya kusema inakusudia kuongeza maradufu idadi ya makazi ya Wayahudi walowezi katika milima ya Golani inayokaliwa kwa mabavu ili kukabiliana na matishio yanayowezekana kutoka Syria. Jeshi la Israel lilivamia eneo la Bafa kati ya Syria na Golan Heights mapema mwezi huu kufuatia kuanguka kwa utawala wa Rais Bashar al-Assad huko Damascus, Hadi kundi la Hayat Tahrir al-Sham na makundi mengine ya wapiganaji kuchukua udhibiti. Siku ya Jumapili, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alitangaza kuwa baraza lake la mawaziri limeidhinisha mpango wa kupanua idadi ya makazi ya walowezi katika eneo linalokaliwa kwa mabavu kinyume cha sheria, akisema kufanya hivyo ni muhimu kwa usalama wa Israel. Tutaendelea kushikilia eneo hili, kulichanua na kukaa ndani yake, Netanyahu alisema kuhusu milima Golan. Wizara ya mambo ya kigeni ya Uturuki ilisema katika taarifa yake siku ya Jumatatu kwamba uamuzi wa serikali ya Netanyahu ni hatua mpya katika lengo la Israel la kupanua mipaka yake kupitia kuikalia kwa mabavu Syria. Hatua hii ya Israel ni chanzo cha wasiwasi mkubwa iliyochukuliwa pamoja na kuingia kwa Israel katika eneo la kujitenga kwa kukiuka mkataba wa mwaka 1974. Kusonga kwake katika maeneo ya karibu na mashambulizi ya anga nchini Syria haikubaliki. Kando na kusonga mbele katika eneo la milima ya Golan, jeshi la Israeli limekuwa likishambulia kwa mabomu viwanja vya ndege na maghala ya silaha kote nchini Syria ili kuzuia silaha za jeshi la Rais Bashar Assad kuanguka mikononi mwa wanamgambo wa Hayat Tahrir al-Sham na vikundi vingine vyenye silaha ambavyo vingine vinaungwa mkono na Uturuki. Vitendo vinavyoendelea vya Israeli vinadhoofisha sana juhudi za kuleta amani na utulivu nchini Syria na kuongeza zaidi mivutano katika eneo hilo, Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Uturuki ilisema. Ankara pia imeitaka jumuiya ya kimataifa kuchukua hatua zinazofaa katika kukabiliana na hatua za Israel na kuhakikisha kukomesha hatua haramu za serikali ya Netanyahu. Milima ya Golan ambayo ilikuwa sehemu ya mkoa wa Kaitar wa Syria ilitekwa na Israel wakati wa vita vya siku sita vya mwaka 1967 na ilichukuliwa kwa upande mmoja mwaka 1981. Madai ya Israeli kwa eneo hilo yamekataliwa na wanachama wote wa jumuiya ya kimataifa isipokuwa Marekani. Washington ilitambua rasmi milima ya Golani kuwa chini ya uhuru wa Israel mwaka 2019 chini ya Rais Donald Trump. Na tuelekee Marekani ambapo rais mteule wa Marekani Donald Trump amewaambia waandishi wa habari siku ya Jumatatu kwamba kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky hakualikwa kuhudhuria sherehe za kuapishwa kwa Bwana Trump mwakani. Trump ambaye alimshinda mpinzani wake wa chama cha Democratic Bi Kamala Harris mwezi uliopita ataapishwa rasmi kuwa rais wa 47 Marekani Januari 20 katika sherehe za kuapishwa katika ikulu ya Washington DC. Siku ya Jumatatu, Trump alifanya mkutano wake rasmi wa kwanza na waandishi wa habari tangu kushinda uchaguzi. Alipoulizwa na waandishi wa habari ikiwa amemwalika Zelensky, Trump alijibu hapana, sikumwalika. Hata hivyo aliongeza, ikiwa angependa kuja, nisingependa kuwa naye. Trump alikutana na Zelensky mwezi huu mjini Paris pamoja na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kwa mazungumzo yaliyohusu mzozo wa Ukraine. Trump ambaye aliripotiwa kusita kukutana na Zelensky alisema baadaye kwamba alitaka uhasama kati ya Moscow na Kiev ukomeshwe haraka iwezekanavyo. Shirika la habari la NBS liliripoti baadaye kwamba timu ya Trump imekuwa ikifanya kazi kwa bidii ili kusuluhisha mapatano kati ya Ukraine na Urusi ambayo yanaweza kufungua njia ya mazungumzo ya amani. Trump amerudia mara kwa mara kuukosoa utawala wa rais wa sasa wa Marekani Joe Biden kwa jinsi ulivyoshughulikia mzozo huo na kudai kwamba uhasama huo haungezuka hata kidogo akiwa angekuwa ikulu ya White House. Kwa mujibu wa vyombo vya habari, Trump amemwalika rais wa China Xi Jinping kuhudhuria sherehe hizo za kuapishwa kwake. Ofa hiyo iliripotiwa kutolewa mapema Novemba, muda mfupi baada ya ushindi wa Trump katika uchaguzi, walakini bado haijulikani wazi kwamba Xi Jinping amekubali mwaliko huo. Shirika la habari la CBS News limeripoti likinukuu vyanzo kwamba balozi wa China nchini Marekani na mwenzi wake wanatarajiwa kuhudhuria hafla hiyo kulingana na mazoea ya kawaida. Timu ya Trump imependekeza kuwakaribisha viongozi wengine wa dunia kushuhudia uapisho wa Trump mnamo Januari 20 pamoja na Xi, wakati mabalozi na wanadiplomasia kwa kawaida wakialikwa. Rekodi za Wizara ya Mambo ya Nje tangu mwaka 1874 zinaonyesha kuwa hakuna kiongozi wa kigeni aliyewahi kuhudhuria sherehe ya uapisho wa rais wa Marekani. Miongoni mwa viongozi wengine walioalikwa, vyombo mbalimbali vya habari vimewataja ni pamoja na rais wa Argentina Javier Milei, waziri mkuu wa Italia Giorgia Meloni na rais wa Salvador Nayib Bukele. Msemaji wa rais wa Urusi Dmitry Peskov alisema wiki iliyopita kwamba Kremlin haikupokea mwaliko. Hiyo ni kulingana na shirika la habari la RBK. Mwisho wa rubaa za kimataifa kutoka Arusha One Radio. Subiria Hotuba ya Rais Vladimir Putin kwa tafsiri ya lugha ya Kiswahili ambayo tutakuletea.